Online TV.
Kilichokuwa kinasubiriwa sana na mashabiki wa soka wa mnyama Simba Sports Club ni kuweza kushuhudia siku ya Jumatatu saa 7 za mchana mchezaji gani ataweza kutambulishwa na timu hiyo. Wengi baada ya kuweza kumshuhudia Habib Kyombo wakahisi mchezaji mwingine wa ndani anaweza akasajiliwa na imekuwa hivyo. Ahmed Ali amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza tension kubwa kwa mashabiki wa Simba ambao wanafuatilia tetesi za usajili na kushuhudia timu yao itaweza kushusha mchezaji wa aina gani. Hii ni Gilly Bonny TV, karibu kwenye updates na tetesi za usajili na sajili ambazo zimeweza kukamilika, na leo tumeinasa sajili ya NASSORO Kapama. Klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kumtambulisha NASSORO Kapama kama mchezaji wa timu hiyo ambaye atajiunga na timu hiyo katika msimu ujao mwaka 2022 na 23. NASSORO Kapama ni kipaji kikubwa sana kutoka kwenye ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania, anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Simba wamemsajili mchezaji huyo. NASSORO Kapama amecheza katika timu ya Kagera Sugar, amecheza Ruvu Shooting, amecheza Ndanda, lakini pia amewahi kucheza katika klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Na NASSORO Kapama kwa mujibu wa profile yake ya soka amezaliwa mwaka 1994, mwezi wa tarehe 9 ya mwezi wa 8, ni takriban zaidi ya miaka 27. Ni mchezaji huyo na amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Update imetufikia na rasmi NASSORO Kapama sasa ni mwekundu na mweupe. Unamzungumziaje mchezaji huyu na ni chaguo sahihi katika wakati huu wa sajili za timu hiyo ya Simba Sports Club? Tuambie na tuachie maoni yako, na usisite kutufuatilia Facebook at Gilly Bonny TV na Instagram at Gilly Bonny TV.
Gilly Bonny Online TV. Gilly Bonny Online TV.